Leo nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepanga kuandamana leo kwa ajili ya madai mbalimbali, mojawapo ikiwa ni la kuishinikiza serikali juu ya masuala ya utekaji yanayoendelea nchini Tanzania. Sasa katika hali ambayo inaendelea kwa sasa leo jijini Dar es Salaam ni kwamba mapema asubuhi Jumatatu ya Septemba 23 mwaka wa 2024, eneo la Ilala Boma jijini Dar es Salaam wameonekana polisi wengi wa kutuliza ghasia, yani FFU, wakiwa wametanda kudhibiti maandamano hayo ya Chadema ambayo yanalenga kuishinikiza serikali kuchukua hatua dhidi ya utekaji pamoja na upotevu wa watu nchini Tanzania. Septemba 11 mwaka 2024, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe alitangaza kufanyika maandamano ya kulaani matukio ya watu kutekwa na mauaji yakiwemo ya makada wake, lakini jeshi la polisi nchini Tanzania kupitia msemaji wake David Misime lilitangaza kuyapiga marufuku maandamano hayo. Kwa mujibu wa Freeman Mbowe, wameamua kuweka mkazo suala hilo baada ya maombi ya mahitaji ikiwemo kutaka kujiuzulu kwa waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni pamoja na viongozi waandamizi wa ulinzi na usalama kama sehemu ya umuhimu wa uwajibikaji katika masuala hayo yanayoendelea nchini Tanzania. Jambo lingine ambalo alilisema Freeman Mbowe ni kwamba waliliomba jeshi la polisi kurejeshwa kwa viongozi wa chama hicho waliotekwa kwa nyakati tofauti wakiwa hai au wakiwa katika hali ya mauti, akiwemo Deodathi Soka pamoja na Deonis Kipanya, Jacob Mlai na Mbwana Kombo. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinaendelea katika maandamano haya. Lakini mapema leo asubuhi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu alitoa chapisho kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani iliyojulikana kama Twitter, akiandika kwamba leo mapema asubuhi Jumatatu ya Septemba 23 amefuatwa na maafisa wa jeshi la polisi nyumbani kwake na kuelezwa kuwa anahitajika kuripoti kwa RCO wa mkoa wa kipolisi Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo katika chapisho lake hilo Tundu Lissu amesema kwamba yupo tayari kuitikia wito huo. Tundu Lissu aliandika hivi, nikimnukuu, aliandika kwa lugha ya Kiingereza kwamba "Three police vehicles full of officers in riot gear are outside my residence. They have informed me I'm directed to be taken to the regional criminal office crimes officer Kinondoni. I'm getting ready to go." Aliandika hayo Tundu Lissu kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X. Lakini kila ambacho kinaendelea pia katika maandamano hayo ya Chadema kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X pia wameendelea kutoa updates mbalimbali kuhusiana na maandamano hayo yaliyopangwa na chama hicho, ambapo moja ya chapisho lao waliandika kwamba tangu jana usiku mpaka asubuhi ya leo Septemba 23 mwaka huu wa 2024, jeshi la polisi limefunga barabara zote zinazoelekea nyumbani kwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambapo pia watumiaji wote wa barabara hiyo wanasimamishwa na kukaguliwa wakiulizwa kama wanaenda kwenye maandamano. Hiyo ni moja ya chapisho ambalo wamelitoa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia ukurasa wao wa mtandao wa X. Lakini Chadema pia kupitia ukurasa wao wa X waliweza kutoa ujumbe ambao umetolewa na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, ambapo chapisho hilo linasema kwamba wapendwa ndugu, People's Power, naamini kwa nguvu ya Mungu mmeamka salama na ujasiri wa kufanya maombolezo ya haki kupitia maandamano ya amani. Ni maombi yangu wote mfike kwa wakati saa 3 kamili Magomeni Mapipa na Ilala Boma sokoni kuelekea wilaya ya Mnazi Mmoja. Mnyika anaendelea kusema kwamba nimepata taarifa kuwa kuna wachache watakaovalishwa sare za Chadema waanzishe fujo kuhalalisha polisi kufanya uhalifu, wadhibitini mapema kwa maadili ya amani ya nguvu za umma. Akatia saini pale John Mnyika leo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024. Hilo ni chapisho ambalo limetolewa kupitia ukurasa wa mtandao wa X wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinajiri katika maandamano hayo yaliyopangwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.